Kwani tutam iko na watu pia?
Sisi tuna watu sisi. Sisi ndio tutasema sisi. Sisi ndio tutasema.
Hatutawasikiza.
Kama hutatusikiza wewe mshanzi sana.
Hawa cartels ya mambo ya mafuta watakipata, hawawezi kuhepa
Hawa watahepa tu.
Kwa nini?
kwa sababu haiwezekani.
But Riggy G alisema wewe unahusika kwa hii sakata.
It is true.
Haiwezekani.
Anaongea ukweli.
Unasikia wewe?
Basi hata Uhunye anatuambia Ruto is a no.
Mtu amwambie asaidie mwenzake.
Siwezi.
Ninaona hii watu ya Kasongo pale Ikulu wakisema ati Uhuru Kenyatta rais wetu hawezi fanya kazi na Riggy G.
Asikudanganya atakufanya president.
Tumekubaliana.
Yeye ni mvivu sana.
Wa! Kwani hii Kenya hakutawaisha cartels?
Kwa nini?
Wewe hujasikia cartels wameagiza mafuta alafu cha kuharibu kabisa hiyo mafuta ni chafu.
What?
Hawa cartels ya mambo ya mafuta watakipata, hawawezi kuhepa
Hawa watahepa tu.
Kwa nini?
kwa sababu haiwezekani.
Allah. Allah.
Swali ni which administration will ever do away with these cartels?
This is the administration that is going to deal firmly, decisively and conclusively with all cartels.
Okay. How are you going to do it? Or wait, have you done it before?
Tulikuwa na cartels, tulikuwa na brokers, tulikuwa na wakora ambao walituangaisha kwa mambo ya fertilizer. Walituuzia mawe ati ni fertilizer, walikipata. We finished the cartels in the fertilizer sector. We finished the cartels in the sugar sector. We finished the cartels in the coffee sector. We will deal with the cartels in the oil sector.
But Riggy G alisema wewe unahusika kwa hii sakata.
It is true.
Haiwezekani.
Anaongea ukweli.
Unasikia wewe?
Riggy G kuja hapa. Si ni wewe jana ulikuwa unawatetea wale watu walishikwa alafu wakajiuzulu. Ukasema rais ndo the big fish anafaa kushikwa.
Jana nilikuwa natetea hiyo watu walishikwa. Lakini sasa usiku ndio nimepata maneno kamili.
Haya basi tuambie.
Hii vita ni ya biashara.
How?
Wanapigana kwa sababu hao wafanyikazi wamefanya biashara nyume ya mkubwa yao.
Mkubwa wao ni nani?
Kasongo pale Ikulu.
Hiyo maneno mtawacha bwana. Mnanitumia vibaya.
Na yeye amekasirika. Na yeye rais hajali. Anasema hii mafuta hata ikipanda anapata faida.
Na kwani hao watu waliona nini ndo wakafanya hivyo?
Ona Ruto karibu anaenda nyumbani. Na amekula peke yake for the last 3 years, hakuna kitu amekula. Na hao ndio wenye kutengeneza mali. Sasa wakafanya mpango ya kando. Pia wakaitisha mafuta bila Ruto kujua.
Alafu nilisikia DCI walishika pesa mob kwa nyumba zao.
Kila bomo amepata pesa yote 500 million in cash. Imeenda pale imewekwa kwa OB, uchunguzi inatakiwa ifanywe ndio hiyo pesa ijulikane walitoa wapi.
We, at least zimerudi kwa government.
Amesema apelekewe.
Apelekewe nini?
Ile 500 million ilikuwa ya exhibit.
Kasongo.
Kasongo.
Hey, huu ndo uzuri wa upinzani sasa katika taifa.
Hapa Kenya sasa hivi hatuna upinzani.
Na hawa Gachagua ni akina nani?
Wanasiasa waliofeli ama walioshindwa na wakahapa hate. Hate is different from politics.
Na kwani ni nini kinafanya ujisikie hakuna opposition Kenya?
ODM na vyama vingine vyote vimekubali kufanya kazi na rais.
Si unaona Rigathi na DCP hayuko kwa government?
Mimi ndio nilitembea na Raila Amolo Odinga na alikuwa shemeji yangu.
Sasa kutembea na yeye kunahusu aje hii story?
Yeye peke yake ndiye alikuwa opposition Kenya, ndiye alikuwa anajua siasa ya opposition.
Kama ulidhani Rao ndio dawa yao, hey, basi sasa tuko na Riggy G.
Kenya hamuna opposition sasa.
Si ungoje election ya mwaka kesho.
Saa 4 mimi nawaambia na uweke kwa kalamu yako.
Oh my God.
Saa 4 ya lini?
Siku ile ya uchaguzi mwaka unaokuja, Rais William Samoei Ruto atakuwa amechukua kiti. Na usichelewe na usiseme hukunisikiza kama mzee wenu.
Really?
Tunataka utulivu kwa nchi hii. Hakuna amani kule si Iran, kule kwa Gulf.
Vita ni mbaya, msikubali fujo nyinyi. Wale watu wa hate wanatafuta fujo.
Na si hata Uhunye anatuambia Ruto is a no.
President mstaafu, mtoto wa rafiki yangu hayati Mzee Jomo Kenyatta, nilifanya na yeye kazi,
Sasa
Hiyo ni uongo.
fanya na babake, fanya na President Moi, fanya na President Kibaki, na hata huyo kijana nikafanya na yeye kazi, nikimshauri kwa upande wa vyama vya wafanyikazi. Mtu amwambie asaidie mwenzake.
Siwezi.
Yeye angelikuwa president kama hakukuwa William.
Ulijuaje?
Namjua sana.
Ninaona hii watu ya Kasongo pale Ikulu wakisema ati Uhuru Kenyatta rais wetu hawezi fanya kazi na Riggy G.
Asikudanganya atakufanya president.
Tumekubaliana.
Yeye ni mvivu sana.
Guy, anyway.
Ulijuaje?
Rafiki yangu namjua.
Jameni.
Mheshimiwa Uhuru, huyu President Ruto alikufanyanga makosa gani?
Mimi sijui.
Tueleze tu tuelewe.
Mimi sina hiyo ujinga, hiyo utoto utoto.
What is it that he did so wrong that you can never forgive him for?
Mimi sina la kusamehe.
What is it?
Sisi kwa Azimio hakutufanyia hata mkutano mmoja wa kusimama kusema kura iende kwa Raila Amolo Odinga.
Ya nini?
Nipigie makofi kwa yale nimefanya.
Allah. Allah. Na tuna watu, sio nyuma tu bure, tuko na watu sisi.
Kwani tutam iko na watu pia?
Sisi tuna watu sisi. Sisi ndio tutasema sisi. Sisi ndio tutasema.
Hatutawasikiza.
Kama hutatusikiza wewe mshanzi sana.
Hatuoli kwenda huko, fanyeni zote lakini msiguze bei ya mafuta.
So in the next 3-4 weeks mafuta itapanda na zaidi ya 40 shillings kuendelea mbele. Na ikipanda, fare itapanda, kila kitu itapanda.
Na nilisikia DCI wanafaa kukutafuta juu unatoboa siri sana.
That's why I'm telling the DCI, make good some of your statements. Arrest this gentleman.
Ukitaka kuja kushika sisi, mnajua pahali tunaishi, mnajua Wamunyoro, mnajua Karen, mnajua anywhere where we are. Please come and take us to where you want to take us.
Kwani atatufanya nini?
Don't threaten us. Usitishe sisi. Kama ungejua, uliza William Ruto kama Riggy G ni mtu ya kutishwa.
So what?
Wacha nikuambie DCI. Siku Kasongo amenitoa kwa ofisi, watu wetu walinyamaza kwa sababu hawakuelewa, hawakuamini ya kwamba Ruto anaweza fanya kitu kama hiyo.
Aje
Alafu ilichukua watu wetu 2 weeks kubali ya kwamba Ruto alihangaisha sisi. Lakini saa hii wewe kama unataka kuja shika mimi, kuja shika mimi, shika Riggy G, alafu uone ile maneno itakuwa hapa.
Yes, iko watu yake kidogo fanatic watapiga kelele mahali hapa na pale. So what?
Na nikwambie DCI, before utishe mimi ati unataka kunishika, nataka kwanza,
It's time to act on this gentleman before it's too late.
Kama hujauliza mimi chochote, ukamate Kasongo kwa kuua watoto ya Gen Z, umpeleke kotini. Hapana tisha sisi. Sisi tuko na haki, freedom of expression, na mimi ni mtetezi wa Wakenya. Mkiiba pesa lazima nitatangaza nyinyi.
Mama yangu, game over.